Tuko na Sudi Mkumba, tumekuja kupiga stori mbili tatu. Bwana, kwanza Sudi, mambo vipi?
Shwari kaka.
Kwema?
Namshukuru Mungu.
Bwana kwanza niambie, kwa sababu mbona kama naona una nguo za njano nyingi, we ni mnyama au labda ni mwananchi?
Ehe. Ah, hapana, hapana. Mimi bwana ni Mtanzania, timu yangu timu ya taifa ya Tanzania, wengine tunaenda tu pepo.
Au sio?
Eh.
Hiyo t-shirt yako ulovaa wewe ni rangi gani?
Ah, sijui wanahitaji. Unajua nguo za kimichezo hizi, unajua tena asubuhi.
Hii kama mwananchi hivi?
Hapana, hii sio njano.
Au sio?
Lakini hata ingekuwa njano kwangu haina shida.
Bwana Che Malone bwana amepata. Hivi ulipata kuiona kwanza ile ajali ya Che Malone?
Nimeona kwenye mitandao tu zikiwa zinatembea tembea yani.
Watu wanasema kwamba labda akatoka sijui disco katoka wapi.
Ukweli kwa kifupi atakuwa anaujua yeye kwa sababu story ni nyingi, lakini mi taarifa ambayo nimeiona kwa nilipoiona kwa source ambayo nimeiona, nimeona kwamba alikuwa anatoka sijui kuchukua mzigo wake sijui airport, I don't know where, anarudi zake kambini ndo ajali ikatokea.
Ligi ya NBC Premier League, wewe unavyoiona msimu huu unahisi nini kitatokea?
Ni ligi ngumu kwa sababu Simba na Yanga wameimarika zaidi tofauti na msimu uliopita. Kwangu Yanga wamekuwa surprise, wamenionyesha kitu cha tofauti ambacho sikukitarajia wakati msimu unaanza, kwa sababu kama ungeniuliza swali hili wakati ligi kabla haijaanza, nilikuwa namuona Yanga ataanza kwa kustruggle, Simba ataanza kwenye kasi, kwa sababu moja, Yanga ndio timu ambayo ilipungukiwa na wachezaji wake wengi ambao walifanya vizuri msimu uliopita. Ameondoka kocha akiwa kama ndio kitu muhimu kabisa katika timu. Ameondoka Mayele, mfungaji bora wa msimu uliopita. Ameondoka Yannick Bangala, mmoja kati ya wachezaji muhimu katika eneo la ulinzi na kiungo. Ameondoka Juma Shabani, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanaanza mara kwa mara kwenye kikosi na wengine wengi. Ukiangalia kwa hiyo namba ya wachezaji walioondoka kwenye timu na wengi wao walikuwa kikosi cha kwanza, nilijua lazima wataanza kwa kujitafuta. Lakini bahati nzuri wachezaji ambao wameongezeka katika baadhi ya maeneo wameenda na kuclick moja kwa moja. Kina Pacome Zouzoua, kina Yao Yao, kina Maxi Nzengeli wameingia moja kwa moja na wanaonesha kitu kikubwa. Kwa hiyo Simba hiki wanachokifanya kwangu ndo kama nimeenda tofauti, kwa sababu niliamini Simba ya mwaka jana ndo, unajua Simba ya mwaka jana ndo timu ambayo ilifunga magoli mengi na ndo timu ambayo ilifungwa magoli machache. Maana katika timu bora za mwaka jana, katika timu zilizofanya vizuri pamoja na kuwa walikosa ubingwa, Simba huwezi kukosa kuitaja katika ligi kuu. Lakini bahati nzuri wachezaji wao mwaka jana wale wale, aliyeondoka ambaye alikuwa anapatikana kwenye kikosi cha kwanza ni Joash Onyango. Ameongezeka mchezaji Che Malone. Kwa hiyo nilifikiri kama shida itatokea basi kama Che Malone akisajiliwa akiwa hajafiti, hapo ndio shida inaweza ikaanzia hapo, kwa sababu waliobaki asilimia kubwa ni wapo. Watu wanaweza kusema Sako msimu uliopita hakuwa regular starter kwenye kikosi cha Simba. Kibu alikuwa anamweka benchi na wengine wengine wanaendelea. Kwa hiyo mimi niliamini Simba wanaweza wakaanza hapo ambapo wameanzia Yanga, Yanga wakaanzia walipokuwa Simba, lakini imekuwa tofauti. Namuona kocha Gamondi ameingia moja kwa moja na wachezaji waliowasajili wameelekea kuclick moja kwa moja. Kwa hiyo Yanga inaonekana wako kwenye kasi nzuri kuliko Simba ambao wanaonekana kujitafuta. Pamoja na kuwa wote bado wanafanya vizuri kwa sababu hakuna hata timu moja katika hizo waliopoteza. Simba kuanza ameanza kuchukua na ngao kule Tanga, maanake ni ishara nzuri. Misimu miwili ya hivi karibuni walipoteza kila kitu.
Kuna rumors au kuna stories za mashabiki wa Yanga na wa Simba kwamba Simba pamoja na kushinda lakini inaonekana ikicheza chini ya kiwango. Wewe unalipi katika hizi story au wewe uko upande upi?
Ni kweli Simba hawachezi vizuri na kuna mawili. Simba hawachezi vizuri kwa kuangalia vitu viwili. Cha kwanza kwa kuangalia mpinzani wake, yani Young Africa anavyocheza, ukimkompea na Simba, Simba hachezi vizuri. Lakini pia ukiangalia kwa ubora wa walioishia mwaka jana wekundu wa Msimbazi Simba, ukiangalia na ya mwaka huu utaona haichezi vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi naungana nao wanaosema hivyo kwamba pamoja na kuwa wanashinda bado hawachezi soka la kuvutia, lakini kuna muda pia, ndio maana tunasema hizi objective football, kuna muda kocha anaangalia kikosi nilichokuwa nacho, je, kinanipa kitu ambacho nakitaka, boli litatembea. Akigundua bado, cha kwanza ni kuhakikisha timu inapata alama tatu. Ndio anachokifanya Simba. Wanahakikisha kwanza wanapata alama tatu. Hayo masuala ya kucheza vizuri yatakuja baadaye kama mtafanikiwa. Sasa swali najiuliza ni muda gani watakaa sasa mpaka waanze kucheza vizuri, lakini cha kwanza kabla wakati wanajitafuta kucheza vizuri wahakikishe wanachukua alama tatu.
Msimu ulioisha umesema kwamba Simba ndio timu ambayo imefungwa magoli machache na ndio timu ambayo imefungwa magoli mengi.
Imefunga magoli mengi.
Imefunga magoli mengi. Na msimu huu mpaka sasa Simba ndio timu ambayo inaongoza possession. Simba kama haichezi vizuri vipi wakati ndio timu ambayo inaongoza kucheza possession na kufunga magoli mengi kwenye msimu wa 23-24?
Anayeongoza kwa kufunga magoli mengi kwanza ni Yanga. Yanga amefunga magoli 11.
Lakini kwa umiliki wa mpira ni Simba.
Unacheza na nani?
Kwa timu zote ambazo Simba amecheza nazo ameongoza kwa umiliki wa mpira mpaka sasa.
Sio kwenye ngao, kwenye ligi.
Ndio.
Yes, kwenye ligi naungana nao, ndio maana nikasemaje? Ukitaka kusema Simba inacheza vibaya kwa ujumla wake utaikosea. Sema Simba inacheza vibaya ukimkompea na mpinzani wake Yanga, na Simba inacheza vibaya tofauti na msimu uliopita. Umetoka kuzungumza hapo.
Simba ndio timu ambayo iliruhusu magoli machache msimu uliopita. Msimu mzima mpaka umekwisha hawajafikisha hata magoli 18 waliofungwa. Hayajafika. Sidhani kama nina kumbukumbu nzuri. Lakini msimu huu mechi ya kwanza tu kwanza wakatunguliwa goli 2. Unanielewa? Msimu uliopita Simba ndio aliongoza kwa magoli mengi ya kufunga. Lakini mpaka sasa hivi mpinzani wao yuko mbele, amefunga magoli mengi kuliko yeye. Kwa hiyo tukisema Simba haichezi vizuri, haimaanishi Simba haichezi vizuri si na JKT na nani hao wamewaacha kwa vyovyote. Tunaiangalia Simba akicheza na mwenzie, yani Yanga, lakini pia tunamwangalia Simba mwenyewe kwenye performance ya msimu uliopita. Simba ilikuwa ya moto, pamoja na kuwa ilipoteza vitu makombe yote, lakini moto wake waliokuwa nao Simba sio huu. Yani sasa hivi wako very slow. Mfano mdogo, angalia mechi iliyopita. Ingawa tukatafuta njia ya kuwatetea kidogo baada ya kuumia kwa Inonga kimewarudisha morali, hapana. Simba wako very slow wanavyocheza, tofauti na wenzao. Wenzao wako kwenye kasi kubwa sana Yanga Afrika.
Gamondi, Robertinho, unaondoka na kocha gani?
Mpaka sasa hivi ukiniuliza nitaondoka na Robertinho.
Kwa nini nakati unasema Simba mpira wao unacheza slow?
Unajua Robertinho tayari ameshaonesha alichokuwa nacho. Ana mechi nyingi. Unajua Gamondi tunamzungumzia kwenye ligi kuu ana mechi 3 tu. Si ndio? Robertinho ana mechi ngapi ukiangalia? Msimu uliopita alikuta nusu, akapiga wote, akageuka msimu huu kwenye michuano klabu bingwa tushamuona na sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi kwangu sasa hivi ninamjua vizuri Robertinho kuliko ninavyomjua Gamondi. Gamondi nikisema nitaondoka naye, maana yake nitamwangalia kwenye mechi 3. Sasa mechi 3 sio kocha tu, hata mchezaji. Kwa mechi 3 haswa kwa uwezo wangu mimi wa kuangalia kwa jicho langu mimi kusema nitajua huyu uwezo. Swali lako unaoniuliza sawa sawa na wale ambao katikati kutana na mtu ananiuliza eti kati ya Chama na Pacome unaondoka na nani? Obviously nitaondoka na Chama tu, kwa sababu kuna vitu vingi amenionyesha kwa muda mrefu tofauti na Pacome, ingawa najua uwezo wa Pacome. Sio, unanielewa? Yaani hata sasa hivi mimi hapa kwa mfano mtu anakuja hapa ananiuliza labda Aziz Ki, si yuko da Young Africa pale? Aziz Ki na Pacome. Mi bado kwangu nitaondoka na Aziz Ki, kwa sababu tayari nishamuona kwenye mechi nyingi, kuna vitu vingi anavifanya. Mechi 3 huwezi kuona, kuna mtu anaamka vizuri tu. Mfano mdogo tuangalia Max Nzengeli alivyocheza kwenye mechi 2 za ligi kuu na aliocheza mechi ya Namungo juzi, ni watu wawili tofauti. Hakucheza kwenye kiwango alichocheza kwenye mechi 2 za nyuma. Kwa hiyo hawa wachezaji wanahitaji time. Kwa hiyo kwa swali lako mimi nitaondoka na Robertinho kwa sababu nishamuona kwenye mechi nyingi. Namjua Robertinho kuliko ninavyomjua Gamondi.
Hapa una Yao Yao, una Shabalala. Wewe unaanza na nani kwenye kikosi chako?
Sasa ukiniuliza kwenye kikosi chako maana yake naangalia current, si ndio maana yake? Perform.
Yes, yani una kikosi chako wewe, Yao Yao na Shabalala.
Ndio hapa tayari. Yeye nataka nianze. Naanza na Yao Yao.
Unaanza na Yao Yao kwa nini?
Katika hizi mechi ambazo tumewaona, Yao Yao yuko vizuri kuliko Shabalala katika hizi mechi. Maana yake ukizungumzia, yani hapo umenipa sifa kwamba nisimame kama kocha, nachagua kikosi kwa nilivyowaona, si ndio? Katika hizi mechi 3 walizocheza pamoja, Yao Yao ameperform vizuri kuliko Shomari Kapombe.
Una Maxi Mpia Nzengeli na una Clatous Chota Chama kwenye hicho kikosi ambacho unaanza na Yao Yao. Nani mwingine anakaa hapo?
Tukisimama kwenye current, nitarudi kule kule kwenye
Wewe ni kocha, yani hapo usikimbie, wewe ni kocha.
mimi ni kocha, si ndio maana yake? Yani hapo umeniita kocha wa national team. Unajua ukiwa kocha mara nyingi ninavyofahamu mimi, sio kocha, lakini ninavyofahamu mimi, kocha anaita kikosi kutokana na current performance. Kwa current performance, si ndio? Katika hizi mechi nilizoziona nitaondoka na Max. Lakini kama unaniambia hii timu yako ya kwenda nayo, yani unaenda kupigana vita huko ya miezi 7 8 mbele, nitaondoka na Chama.
Wapi? Utaondoka na Chama. Golini unakaa nani?
Diarra. Diarra.
Golini Diarra.
Golini Diarra. Yani hiyo ni ulizo kwa current performance, ni ulizo kwa misimu miwili, naondoka na Diarra.
Bwana, stories ziko nyingi katika hii nchi, lakini bwana headline bwana ni Robertinho, Robertinho. Mimi nataka turudi kwanza hapa kwa Robertinho, naomba tupanyoshe kwanza. Hivi kwa nini watu wamekuwa wakipiga makelele sana kwa uwezo au kwa mpira ambao mnyama Simba anaucheza? Yaani hofu iko wapi kiufundi?
Nitarudia tena, hofu ya walio wengi hususan mashabiki wa Simba wanajipima wao wenyewe na wanampima na mpinzani wao mkuu. Yaani ukitaka kuzungumzia kwenye performance ya timu zote, Simba bado ni timu ambayo inacheza vizuri katika ligi yetu mpaka sasa. Lakini Simba wanajiangalia wenyewe wanavyocheza wao kwa kujifananisha wenyewe na msimu wao uliopita au na tunavyoifahamu Simba, kwa sababu mimi ninavyojua soka la kutembea kati ya Simba na Yanga, Simba ndo nyumbani kwake.
Wenyewe.
Yaani pasi 15 20 wanafika golini. Lakini Yanga mpira wao tunafahamu siku zote, hata kama kipindi kile unakumbuka ile kampa kampa tena, lakini wao wakipiga pasi zao 6 7 wako golini, yani wanakwenda kwa kasi. Yani hawachezi ile wanaita sexy football, au sio waumini tangu miaka karne na karne.
Yanga hiyo sio njia yao, ila ndio njia ya Simba. Lakini kwa mwaka huu imekuwa vice versa. Yaani wanachokifanya Yanga historically, wanachokifanya Simba, walichokuwa wanakifanya Simba historically ndio wanachokifanya Yanga currently. Kwa hiyo malalamiko mengi ya watu wa Simba wanalalamika kwa sababu hawaioni radha ya ile Simba ambayo wao wanaitaka. Umenielewa sijui? Hawaioni ile ladha ya Simba ambayo wao wanaitaka ama wamezoea kuiona ikifanya wenyewe. Hilo la kwanza, lakini pia la pili ndio hiyo, yani wakati kwa mfano Simba Yanga ingekuwa naye anashinda, alafu mpira wake ule ule butubutu lakini anashinda, hizi kelele zingepungua. Lakini kelele zinaongezeka kwa sababu wakijiangalia wao hawafikiki kiwango chao. Wakimwangalia mpinzani amehama kutoka kwenye kiwango chake amesogea juu, ndio hiyo inawapa wakati mgumu. Sio kwamba Simba iko vibaya hivyo mpaka tufikie hatua watu wafukuzane sijui nini na nini. Mimi nikwambie ukweli, bado mimi naiona Laxy, utakuja kunikumbusha na niko tayari, inaweza ikatokea tofauti kwa sababu mimi sio Mungu, ila ninasema ninavyoiona. Simba mwaka huu bado ndio timu ambayo itaongoza kwa kufunga magoli mengi.
Simba?
Ndio timu ambayo itamaliza msimu ikiwa imefunga magoli mengi kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao.
Kwani msimu huu bingwa nani?
Bado ndio kwanza una mechi mbili tatu.
Ndio unavyoona kwamba kulingana na movement ambayo unaiona sasa hivi michuano namna ilivyo.
Bado kugumu.
Bado Wewe piga tu ramli.
Utanifanya nipige ramli. Hapana, siwezi.
Piga bwana.
Siwezi.
Bana, inavyoonekana hivi Ayubu amecheza mechi ngapi? Golikipa Simba.
Mbili.
Mechi mbili. Wewe uwezo wako unauonaje?
Kwenye mechi ya kwanza kuanza alikuwa na siku mbaya kazini. Alitoa boko ambalo sio kipa wa kwanza unajua kufanya vile mkubwa. Makipa wengi wakubwa washafanya vile, lakini haitoi sifa mbaya kwamba amekosea eti kwa sababu makipa wakubwa huwa wanafanya hivyo. Ile mechi ilikuwa ni siku mbaya kwake, amefungwa goli la kizembe, hususan lile la pili. Goli la kwanza sitaki kumlaumu sana, pamoja unaweza ukamlaumu pia katika na yeye na ukuta wake, bado namuona kama ana pressure sana, anaongea sana na wenzie, yani ni mtu fulani kama sijui bado kuelewana vizuri, kitu kama hiko kwenye mechi ya kwanza. Mechi ya pili ameperform, lakini hatujapata zile ukahesabu labda seke seke zile zikaonyesha uwezo wake labda moja kwa moja. Kwa mfano umeangalia mechi ya Azam na Singida Big Star, umeona alichokifanya Beno katika ile mechi. Yaani natamani nimkute yule kipa naye anakutana na action kama zile akazicheza, hapo ndo atatupa picha. Lakini kwangu mimi, kama swali lako nataka kusema ni kipa mbaya ama mzuri, mi kwangu kinachonifanya nisiungane na walio wengi kuamini yule kipa mbaya kwa sababu moja tu. Yule kipa ametoka kwenye ligi ambayo sasa hivi tunaambiwa ligi ya 5 kwa ubora sisi Tanzania, si ndio?
Ndio.
Yule ametoka kwenye ligi namba 1 kwa ubora. Ligi namba 1 kwa ubora Afrika, yeye ndo amecheza. Na kucheza kwenye timu ambayo kama huku kwetu sijui Mashujaa au nini, watu ambao wanajipanga wanapambania kitu gani. Kacheza kwenye timu ambayo msimu huu aliocheza yeye timu ilikuwa bingwa wa ligi ya Morocco. Kaenda kucheza michuano ya kimataifa akiwa na timu yake, klabu yake. Cheza shirikisho, klabu bingwa. Na ameisaidia timu yake kufika kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo ukiangalia kwa hizo sifa zote zinakuondolea ile sifa ya kusema huyu kipa mbovu. Hawezi kuwa kipa mbovu akacheza kwenye timu ambayo inacheza ligi kwa ubora Afrika ya kwanza na akawapa ubingwa, hawezi kuwa mbovu. Kwa hiyo kuna makosa ambayo yametufanya anatupa mashaka kama Watanzania kwa sababu amekuja nchini Tanzania. Lakini siwezi moja kwa moja kuamini. Ninajiuliza swali, kama ana huo ubovu ambao sisi tunauzungumzia aliwezaje kucheza kule? Watu wanafikia mbali, wanataka kujiuliza kwamba lakini kwa nini kama alikuwa na huo ubora, kwa nini ametoka kwenye ligi namba 1 akaja Tanzania? Huko ni kujidharau. Kuna kina Aziz Ki, kuna kina Aziz Ki bado hajafanikiwa huko kufika, lakini kuna Muna Khalid Aucho amesagala ua huko. Mbona hatujajiuliza kwa Khalid Aucho kwa nini amekuja kucheza kwetu? Na wengine wengi wamekwenda huko. Alafu pia kingine, kuonekana umeshuka kiwango ama kukosa namba kwenye kikosi cha Manchester United haimaanishi wewe utakosa namba kucheza kwenye timu ya labda ya Leeds United. Sio, unanielewa? Ile ni ligi ambayo imetuzidi sisi. Jamaa wana fedha, inawezekana kwa fedha zao wamemuona kipa mwingine ambaye ana ubora kuliko yeye, wakaenda kumnunua. Haimaanishi kwamba akija kwetu sisi anakuwa mbaya.
Nimekuelewa. Tumalizie na hili. Hivi wewe unavyoitazama Azam inakwama wapi kuchukua kombe katika ligi ya NBC Premier League au ASFC?
Unajua ile swali watu wengi wakiniulizaga, mimi kwangu linakuwa swali gumu sana. Linakuwa gumu kwa sababu sioni kwa nini Azam inakwama. Sioni. Kuna muda nilisikia story za walio karibu nao. Mimi bahati mbaya siko karibu na Azam ndani, tuseme najua vitu vyao. Of course najuana na Zaka za kazi kakaangu ambaye kama msemaji, nafahamiana na baadhi ya wachezaji na wajua kabisa hivi tunaweza tukakaa tukazungumza, lakini sijui deep nikasema najua management na vitu vinavyoendelea, nitadanganya. Stories zilikuwa zinatoka mwanzo kwamba wanaingia Kwenye usimba na uyanga, yani ndani wenyewe kuna ndani ya timu kuna watu wako upande huu, kuna watu wako upande huu, wanajua wao, kwa sababu hilo jambo kwa Tanzania ni gumu yani kulipinga, kwa sababu hata kwenye familia tu hapa umekuja leo nyumbani kwangu, siku hapa nyumbani kwangu mimi timu yangu nyingine, mimi timu yangu nyingine, mke wangu timu yangu yake nyingine, mtoto wangu anapenda timu nyingine, lakini humo humo katika hizo timu zetu mbili. Kwa hiyo ni kama sumu ambayo iko kwenye mioyo yetu. Hizo wanazungumza. Lakini pia kingine ambacho mimi nakiona, kuna wengine wanazungumza kwamba Azam hawazijui siasa za Bongo za Simba na Yanga. Sasa zikija swala la siasa ni ngumu kuthibitisha. Watu wanamaanisha Simba na Yanga wana vitu vingi vinafanyika nje ya uwanja ambavyo Azam wao hawavifanyi.
Lakini Thabiti Zakaria mimi namuona mbona yuko muda mrefu kwenye game na akiwa yeye kama afisa habari wa timu ya Azam. Afu unasema kwamba Azam haijui siasa za mpira wa Simba na Yanga. How? Na wakati Thabiti Zakaria yupo kitambo sana katika hivi vitu.
Unaweza ukawa unaijua lakini kuifanya uwezi.
Unaweza?
Unaweza ukawa unaijua hiyo fitna, unaweza ukawa unaijua hiyo siasa ya mpira wa Tanzania, lakini huwezi kuifanya. Mimi nikwambie ukweli kabisa. Linatokeaga tatizo hapa linalohusu Simba ama Yanga. Mpaka bungeni watu wanaingilia. Mpaka bungeni unasikia watu wanatamka. Viongozi wa kisiasa wanaingilia, wanatoa maneno. Hauwezi kuisikia kwa Azam. Sasa hiyo timu huwezi, au watu huwezi kushindana nao. Watakuumiza tu kwa sababu ni watu ambao mpaka kwenye mihimili wana mizizi. Wewe mtoto mdogo sana. Kwa hiyo anachotakiwa Azam yeye aendelee kupambana, awaoneshe katika kiwanja. Sasa ubaya zaidi unaokuja nao, au Simba na Yanga pia kwenye kiwanja nao wanawekeza. Yaani sehemu ambayo Azam wanawekeza na Simba wanawekeza, alafu wenzio wanamzidi hizo siasa. Ndio hapo lazima unajikuta unazidiwa. Bado na yani hata mimi nikikaaga najiuliza ile Azam walifanikiwaje kuchukua ule ubingwa. Ndugu yangu Jemedari huwa anamuuliza kwa sababu ndo alikuwa meneja wakati ule. Namuuliza mliweza vipi? Hata ongea maneno mengi lakini bado naona hata ile washukuru Mungu. Hii soka letu lina vitu vingi vya kwetu kwetu tunavijua wenyewe.
Bana, huyo ni Sudi Mkumba na ngoja tu tumalize. Mimi nataka tu dakika moja uniambie. TFF ndo tuseme katika misimu mingi au katika tangu mpira wa Tanzania wakati Kofati mpaka sasa inaonekana TFF ya msimu huu au ya mara hii inaupiga mwingi. Wewe una kitu gani au labda unafikiri wamefanikiwa wapi chini ya Rais Karia? Kwa sababu wamesha saini madili mengi mpaka sasa. Yaani kwa mara ya kwanza for the first time. Wewe unafikiri TFF inafanikiwa wapi au imekamata engo gani zaidi mpaka kufanya vitu vinakuwa vingi?
Sometime upepo ukiwa upande wako. Mimi nawapongeza sana Karia, nampongeza pia katibu mkuu Kidau. Wanapambana lakini upepo uko upande wao, kwa sababu nitakuuliza swali moja. Hivi Karia amehusikaje au TFF, sijui utanisaidia. Karia na Kidau kama viongozi wa juu kabisa wa TFF wamehusika husika vipi kwenye Yanga kufika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho?
Miundombinu.
Kivipi yani?
Kutengeneza miundombinu rafiki.
Sitaki kuamini katika hilo. Sitaki kuamini katika hilo. Yaani mimi naamini jitihada za dhati kabisa zilizofanyika na GSM na timu yake, Engineer Hersi kama rais wa klabu, usajili waliofanya Yanga ndio umewafanya wafike robo finali. Sasa imefanya ifike finali. Sasa pale rais wa TFF angekuwepo ndugu yangu Laxy, na hizo sifa nazo zingeenda kwake. Ndio maana nasema upepo. Kuna vitu ambavyo TFF hatutaki kuvificha, vimefanikiwa. Umeona sasa, ndio maana nakwambia upepo nao unakuja vizuri tu. Kwani TFF yeye ndio kawafanya tuwe na wachezaji wengi wanaocheza soka nje? TFF? Hapana. Lakini kwa wakati wake yeye Karia akiwa madarakani ndio tumepata kwa mara ya kwanza wachezaji wengi wanacheza nje. Kwa hiyo na timu sisi tunasema kila siku, timu tukipata wachezaji wengi wanacheza nje, timu yetu nayo itazidi.
Na udhamini umepatikana kabisa wa timu ya taifa, jezi za timu ya taifa.
Sasa hapo ni jitihada ambazo zitakwenda moja kwa moja kwao. Umeelewa sijui? Hapo hiyo hauwezi kuwapinga. TFF wamefanya kazi yao. Kwa sababu hiyo sio issue kwamba mtu anakurupuka na kuletea na kuwekea fedha. Watu wameshawishi, wamezungumza, wamefanya research na vitu vingine. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kuna baadhi ya sehemu ambazo wao wenyewe wamefanikiwa kama TFF, kama viongozi. Lakini kuna baadhi ya maeneo upepo umekwenda kwao, kwa sababu mafanikio ya Simba kwenda robo finali michuano ya klabu bingwa miaka 4 mfululizo, sitaki kuamini hata kidogo kama TFF wametia mkono wao. Hiyo ni heshima ambayo wanatakiwa wapewe Mo Dewji. Simba kina try again hao na wengine ambao wanapambana kina Mangungu. Yanga kufika michuano ya klabu bingwa finali, michuano ya shirikisho finali, hiyo ni heshima ambayo wanatakiwa wapewe engineer na aina ya wachezaji waliowasajili na wengine. Ila kwa sababu hayo yote yamefanyika wakati wa utawala wa TFF hii ya Karia, hauwezi kumwacha Karia, naye utampigia makofi.
Lakini siwezi kutaka kuamini kwamba anahusika kwa asilimia kadhaa, hata 5% siwezi kuwapa uongozi kwamba wao ndio wamesababisha Yanga afike fainali au Simba aende mara 4 mfululizo kombe fainali, robo fainali michuano ya klabu bingwa.
Bwana, huyo ni Sudi Mkumba, mwamba kabisa, mchambuzi kabisa na nusu. Bwana, neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Neno langu kwa mashabiki wa Simba, kwanza waendelee kuwa na imani na Robertinho. Na tuna sababu, mimi binafsi nina sababu. Unajua Simba mwaka jana wameteseka sana, wamekosa makombe yote, lakini moja kati ya sehemu ambayo kidogo walishangilia, mtani wao hakuwa mtemi kwao. Si ndio manake? Kazi ya Robertinho. Robertinho tangu aje Tanzania mpaka hivi mimi na wewe tunazungumza, hajawahi kupoteza mechi hata moja kwenye ligi kuu. Hata sio na Yanga tu, yoyote ile unaijua hajawahi kupoteza. Na wakati huo huo kakutana mara kadhaa na Young Africa ambaye ndio mtemi wao. Yanga kachezea hapo, nakumbuka ile ya kukandana ile ya Kibu mkandaji.
Ndio, hivi na Mbagala.
Diarra kila anapopata kipango bora kabisa kwa miaka miwili hivi karibuni Diarra kila akipambana kuipata kaikosa, lakini tumeona juzi wamecheza mpira mmoja ambao hauvutii kabisa Tanga.
Majirani!